Ni mwaka mmoja sasa tangu kimbunga Idai kilipoathiri shamba la maua la Alan na Claire Bailey. Miundombinu ndiyo iliharibiwa sana.
Our freight forwarders at the airport.
Walishaanza kurudi katika hali ya kawaida, lakini likaja pigo jingine la janga la corona.
We had at least 2 weeks where there were no sales at all out of our farm.
Tumekosa nafasi ya kuyauza mazao yetu kwa wiki kadhaa.
The prices have been depressed.
Wanunuzi ni wachache na tangu janga lianze, bei ya bidhaa zetu imepungua.
Hard hit has been our freight out of the
Usafiri wa ndege pia umeathiriwa mno. Safari za ndege nyingi zimesitishwa.
cancelled, and frequencies into Zimbabwe have been cancelled.
Maua haya ndiyo bidhaa wanayouza sana katika masoko ya Ulaya. Katika hali ya kawaida wao husafirisha hadi maua milioni 2 kila msimu, lakini mwaka huu huenda wasisafirishe hata nusu ya hiyo. Janga hili ambalo limegubika dunia nzima limelazimisha masoko mengi ya maua kufungwa ulimwenguni kote.
Our freight forwarders at the so once we pick here,
Though Zimbabwe's number of
Japo idadi ya vifo pamoja na maambukizo kutokana na virusi vya corona ni ya chini Zimbabwe, wananchi watalazimika kukabiliana na athari zake kiuchumi. Nchi imekuwa chini ya marufuku ya kusafiri tangu mwezi Machi. Hali inayosikitisha ni kwamba serikali haina uwezo kutoa ruzuku ya kiuchumi.
any stimulus packages.
Wengine ambao wametatizika tena ni wakulima wadogo wa matunda ambao mnamo mwaka 2019 waliathiriwa zaidi na kimbunga Idai. Imewawia vigumu kupeleka bidhaa zao katika masoko yaliyoko karibu kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19.
Mabhanana aya ka anototibatsira,
Ndizi hizi ni tegemeo letu, familia nzima hutegemea pesa za mauzo yake. Karo ya shule, chumvi na hata sukari tunapata kutokana na ndizi. Tusipopata masoko tutakufa kwa njaa.
toda topera nenzara kuno.
Zimbabwe inakumbwa na hali mbaya zaidi kiuchumi. Mashirika ya kimataifa ya fedha yameipiga marufuku kupewa mikopo na hata huenda isifaidike kutokana na misaada ya fedha kukabiliana na corona. Wakulima kama Alan Bailey wanatumai tu kwamba maambukizi yatapungua au janga la COVID-19 litakwisha ghafla ili maisha yarejee kama kawaida.